Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina naitwa Krebia Laulian.
Amen.
Napenda kumshuhudia mtoto wangu.
Pastor. Amen. Tuendelee.
Napenda kumshuhudia kupitia mtoto wangu. Mtoto huyu nilimzaa akiwa mzima, lakini baada ya kufikia miaka 2 alianza kuumwa magonjwa yasiyoeleweka, hasa hasa kuishiwa damu.
Ndio.
Kila nikienda na anapungukiwa damu, kila nikienda anapungukiwa damu.
Ndio.
Nikawa ni wa kuzunguka tu hospitalini.
Aha.
Nikakaa nikaona hospitalini hakutoshi, nikazunguka kwa waganga. Kwa waganga nimezunguka nikachoka.
Ndio.
Nikasema hapana. Yupo dada yangu akaniambia twende Kawe, huyu mtoto anaweza akapona. Huku nakaa, lakini nakuja huku nikawa naendelea kupima hospitalini, maana ilikuwa haipiti hata wiki. Yaani wiki hadi wiki, ikipita wiki amejitahidi, wiki inayofuata tunampelekwa anaongeza damu.
Ndio.
Lakini kadiri nilivyokuwa nikienda kule akapimwa ikaonekana ana sikoseli, na ambapo sikoseli ya kuzaliwa nayo.
Ndio.
Sasa walivyoniambia ana sikoseli ilikuwa ni ngumu kidogo kulipokea hilo. Lakini ikabidi tu nipokee. Wakaniambia sasa inabidi uanze kliniki ya sikoseli.
Aha.
Nikasema sawa. Nimeanza kuhudhuria, lakini nikawa siamini, mimi roho yangu inakataa kabisa kupokea ugonjwa wa sikoseli.
Aha.
Lakini nikasema hapana, Mungu anayewaponya, mbona hapa nasikia kuna mtoto mwingine naye alikuwa anaumwa sikoseli lakini alipona. Mimi inakuwaje mtoto wangu naye anashindwa kupona? Nikamwambia dada yangu inawezekana. Huku naendelea kuhudhuria kliniki, lakini nikawa nakuja hapa.
Aha.
Nikamleta hapa mtoto akala keki. Lakini baada ya kula keki kurudi nyumbani naenda kupima tena, wakaniambia mtoto kipimo chake tunaona kina tatizo.
Ndio.
Nikasema kina tatizo sawa. Akaniambia mlete tena mwezi mwingine, kwa sababu tulikuwa tunahudhuria kila mwezi.
Ndio.
Kumpeleka tena nampima mara ya pili, wakaniambia dada, mtoto mbona anaonekana hana tatizo? Nikasema asante Mungu.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi na baada ya kula keki. Lakini huku nilikuwa naendelea kutumia maji na mafuta, nampa anakunywa naoga. Lakini nikarudi tena, sikuamini, nikaenda hospitali nyingine nikampima mtoto ni mzima, sikoseli hamna tena, imeisha. Nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi.